Kwa miaka mingi kumekuwepo na utata wa mipaka katika eneo la Konza na Kimutwa baina ya kaunti ya Makueni na Machakos. Katibu wa ardhi katika kaunti ya Machakos, Nathaniel Nganga, amepinga hatua ya Wizara ya Ardhi kuhamisha rekodi za ardhi za maeneo hayo hadi eneo la Wote, kaunti ya Makueni.
Reference is hereby made to an internal memo reference SLDP stroke 1 stroke 1 stroke 4 within the State Department for Lands and Physical Planning, the Ministry of National Government, dated the 19th of November 2024 by one M.A. Maalim, who is the Secretary of Administration in the ministry. It is sought to effectively alter the boundaries of Machakos County through the back door without following the requisite legal processes and procedures as outlined in the Constitution of Kenya 2010.
Akisema kuwa eneo la Konza liko katika kaunti ya Machakos na hawatakubali hata kidogo kuhamishwa kwake kupitia milango ya nyuma, jambo ambalo anasema lilitatuliwa mwaka 2014, huku akionekana kumlaumu waziri wa ardhi Alice Wahome na wizara yake kwa madai ya kusaidia kaunti ya Makueni.
Konza is in Machakos County and nobody will move an inch of land from within the jurisdiction of the county government of Machakos. In December 2014, there was an interministerial report to the Senate on the demarcation of Konza city boundary by the Standing Committee on Lands and Natural Resources, clearly settling the matter of boundary around Konza.
We know the ploy is led by some leaders, and it is led in a bid for the next IEBC boundaries review.
Aidha, serikali ya kaunti ya Machakos imeagiza wizara ya ardhi kusitisha mchakato mzima wa kuhamisha rekodi za maeneo hayo hadi kaunti ya Makueni na pia kufuata njia za kisheria ili kusuluhisha utata huu, huku wakisema kuwa wako tayari ikiwa watatakiwa kuelekea mahakamani.
We have demanded that the Ministry of Lands immediately halts the entire exercise of transfer of land records from Machakos Registry to Wote Registry altogether until a consultative meeting involving all the stakeholders is held to resolve the matter once and for all. We call upon the national government to move swiftly and constitute an independent task force in line with Article 188 of the Constitution of Kenya 2010 to deal with boundary issues across the country.
Katibu huyo amesema kuwa mara kwa mara serikali ya Machakos imekuwa ikiandikia wizara ya ardhi na pia tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuingilia kati na kuleta suluhu mwafaka.